Habari na uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote. Sina shaka u mzima kabisa na una shauku kubwa sana ya kutazama kipindi cha leo. Lengo kubwa kabisa la kipindi hiki cha Utalii Popote ni kuangazia vivutio tulivyonavyo hapa Tanzania, lakini na hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Na kama ilivyo ada, kukuletea kipindi hiki siko peke yangu, niko na mwenzangu Anwar Msechu. Mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Utalii Popote, na hujachelewa, kipindi ndo bado kiko moto moto, na hapa nipo na Fredi pamoja na Zainab. Fredi,
Leo muda sio mrefu tutakuwa na wageni watano ambao ni kutoka nje ya nchi, wamekuja Tanzania kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo baada ya kutembelea kwenye mbuga zetu za wanyama, wameona ni vyema vile vile waweze kufanya utalii wa ndani ili waweze kuangalia mazingira ya kwetu. Kwa hiyo watakapofika hapa moja kwa moja tutawachukua, tutawapeleka kwenye masoko yetu. Hapa Arusha tuna masoko mengi, tuna soko la Kilombero, alafu tuna soko kuu na masoko madogo madogo ambayo yanapatikana hapa Arusha. Ila kwa siku ya leo tutapeleka soko kuu ambalo liko mjini kati.
Na utalii huu wa kuwatembeza wageni kwenye miji kama hivi mnavyowatembeza hapa Arusha, huu ni utalii wa aina gani?
Ni utalii wa miji. Wanakuja kuangalia ni aina gani ya vitu ambavyo tunavifanya hapa Arusha au hapa Tanzania. Alkadhalika wamekwenda tayari kutalii polini, wameshaenda kuona mbuga zetu za wanyama. Nafikiri watakuwa wameenjoy sana, wanataka kuona kitu tofauti ambacho kinafanyika hapa mjini.
Mtazamaji, tumemsikia Fredi na Zainab leo wanawapokea wageni kutoka nje ya nchi, lakini hata timu ya Akili Inc, waandaaji wa kipindi hiki cha Utalii Popote, itaungana leo na wageni hao ili tuweze kujifunza kwa pamoja na sisi tuweze kushare ujuzi wetu pamoja na wageni hao. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu. Hello Tanzania. Ni wakati mwingine tena mtazamaji wangu tunakutana kwenye kipindi chako ukipendacho cha Utalii Popote.
Tanzania ina vivutio vingi sana.
Kipindi cha Utalii Popote kinalenga kuangalia uhifadhi na maeneo yote muhimu yaliyohifadhiwa kisheria na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia kutoa taarifa ya vivutio tulivyonavyo ili wewe Mtanzania uweze kufanya utalii na kukuza utalii wa ndani.
Inanufaika na fedha za kitalii.
Watu wangapi wananufaika na hizo hela baada ya wao kupeleka kwenye familia zao?
I love this stuff.
Kwa kweli kazi ya mlima inalipa.
80% ya soko la utalii kuongozwa na mkoa wa Arusha.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Alhamisi saa 4:30 usiku, marudio kila Jumatatu saa 3:30 asubuhi, TBC1. Ukweli na uhakika.
Heshima, Utalii Popote na kuonyesha Arusha ni kitovu cha utalii Tanzania. Utalii Popote ni nia yenye njia.
And how curious are you going to this trip today?
How curious?
Yeah.
Very curious because we're from far away. I'm from New Zealand, so our food culture is very different.
Yeah, I'm keen to try new stuff.
All right. All right. And what do you expect to see on the way to the market?
Lots of friendly Tanzanian people. Everyone says karibu, karibu. So it's nice, lots of friendly people and nice.
Mtazamaji, tumeshawapokea wageni wetu na karibuni sana Tanzania.
Asante sana.
Kiswahili. Safi sana. Tuko tayari kwenda kufanya ile tour ya mjini. Kabla hatujaenda, tupate simulizi hii.
Maisha ni afya. Utakapokuwa na afya bora, hata pale utapokuwa unafanya utalii utafurahi.
Mimi naitwa Dr. Gulam Abbas, mimi ni mfamasia. Kwa sasa naitwa daktari kwa sababu nina degree kwenye ufamasia, kwa hivyo nikaitwa daktari. Afya bora ni muhimu sana kwenye kila jambo. Lazima mtu awe na afya bora ili anaweza kafikia kwenye sehemu anakotaka. Mahaba yangu na wanyama actually, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nitakuwa ninayo hiyo kitu. Mwaka 1972, 73, sijui kama ushazaliwa pia.
Bado doctor, sikuwa sijazaliwa kabisa.
Nilikuwa ni maktaba ya Tanganyika Dar es Salaam pale. Nilikuwa nasoma vitabu vyake, ilikuwa inaitwa Born Free Elsa. Huyu ni simba ambayo alikuwa alilelewa na George Adamson.
Huyu George Adamson alikuwa anaishi wapi? Alikuwa ni Mtanzania au alikuwa ni mtu wa wapi?
George Adamson kwa hasa alikuwa ni Mwingereza, alikuwa amezaliwa India. Lakini kwenye I think ilikuwa ni mwaka 1950 hivi alikuwa amekuja Kenya kutembelea, na alikuwa ni conservationist pia. Muda ule alipangiwa kazi na KWS actually kuwasaidia kuweka mpaka kwenye sehemu ya kaskazini ya Kenya kwa sababu ilikuwa ina correspond na boda ya Somali.
Huyu George Adamson alikushawishi vipi na wewe ukaanza kuingia na hamu au passion ya kucheza na wanyama?
Okay, ni wakati nilipombeba yule mtoto wa simba wakati ulipokuwa Afrika Kusini. Ilikuwa ni mwaka 2000 nilitembelea eneo moja ya Sun City. Kabla kulala nilikuwa nasikia simba wananguruma. Asubuhi yake nilipoanza kupeleleza kama mbona jana usiku nilikuwa nasikia simba wananguruma. Wakaniambia kama kuna eneo moja hapa inaitwa Sundown Range Lion Park. Kwenda kule nikaona simba wa kila umri, yani kutoka simba kutoka wiki 4 mpaka simba wa miaka 13 walikuwa kwenye eneo ile. Ile ni mara ya kwanza nilipombeba mtoto wa simba. Mara ya kwanza nilipocheza na huyu simba, kwa majeraha aliyoniwekea mwilini, nilikuwa nimejisikia vizuri sana. Kwambia kweli, yani nilikuwa sitaki hata yale madoa yaondoke, kwa sababu ilikuwa ni kama ni story ama ni hadithi ambayo naweza kuambia wenzangu kama aisee, angalieni nimeenda kule nimecheza na simba na nilivyoparuliwa. Kwa muda ule nilipokuwa naye nilikuwa nimecheza kwa angalau nusu saa, na baada hapa kila baada ya miezi 3 nilikuwa namtembelea simba yule yule mpaka akafikia umri wa miaka 4 na mwezi 1. Baada ya hapa, kuambia kweli, sijaangalia nyuma mpaka leo hii niko nao.
Huyu ni Dr. Gulam Abbas, Mtanzania mwenye mahaba na wanyama. Kabla tujaendelea na simulizi zake kwa kina, Levina.
Nakupenda Tanzania. Utalii wa ndani nchini Tanzania, walimwengu wote, kila kona ya dunia, tuongozane na Utalii Popote kwenda kushuhudia utalii wa kitamaduni wenye mshagazo duniani kote. Utalii Popote inakuonyesha Tanzania iliyobarikiwa utamaduni wa kila aina, vivutio vya mbuga za wanyama tofauti tofauti, The Big Five, simba, tembo, mbogo, faru, chui. Pia Utalii Popote na kuonyesha utalii sio kwa wageni tu, wazao wazalendo wa nchi hii. Tuna mali kale, fukwe, misitu, mito na mazingira safi. Utalii Popote na kuonyesha Watanzania ni watu wenye ukarimu, wenye hekima na utu, wenye heshima. Utalii Popote na kuonyesha Arusha ni kitovu cha utalii Tanzania. Utalii Popote ni nia yenye njia.
Unapata faida gani kutokana na watalii wanaokuja hapa kwenye biashara yako?
Wanasapoti maisha yangu na ninaongezeka pia kiuchumi, kwa sababu kwa mfano nikinunua ndizi ya 1000 naweza kupata 1500. Kwa hiyo nitakuwa nimeongeza hatua ya kiuchumi.
Na ukiamka kesho ukaambiwa kwamba utalii umekufa, hakuna tena, tumefunga masuala ya utalii, unafikiri nini kitatokea?
Kitakachokuwa kimetokea ni pia kuzorota kwa uchumi, kwa sababu mtalii anavyokuwa amekuja anaweza kufanya pia hali yako ya kiuchumi ikainuka na maisha yako yakasonga mbele.
Nakupenda Tanzania. Utalii wa ndani nchini Tanzania, walimwengu wote, kila kona ya dunia, tuongozane na Utalii Popote kwenda kushuhudia utalii wa kitamaduni wenye mshagazo duniani kote. Utalii Popote inakuonyesha Tanzania iliyobarikiwa utamaduni wa kila aina, vivutio vya mbuga za wanyama tofauti tofauti, The Big Five, simba, tembo, mbogo, faru, chui.
Mtazamaji, tumeshatoka kwenye manunuzi yetu sokoni, wageni wamefurahi sana. Kwa sasa tuungane na Msechu.
Mtazamaji, simba ni mmoja ya wanyama wanaoishi kwenye kundi la The Big Five. Dr. Gulam anatuelezea ukuaji wake.
Simba kwa ukuaji wake, tukianzia kutoka anapozaliwa, wiki 8 ya kwanza inakuwa yule mtoto anampandia baba yake. Baba anacheza na mkia wake, anaichezesha kushoto kulia. Mtoto anajaribu kuirukia, kuikamata, kuitafuna. Wakati wazazi wanaenda kuwinda, watoto pia wanawafata wazee na kuwaangalia jinsi wao wanawinda. Kwa hivi jinsi ya kuwinda inakuwa imeshaingilia mwilini mwao, kwenye ubongo yao, na wanajua jinsi ya kuwinda baadaye. Simba ana social life, ni kama binadamu. Kwenye simba wao wanakuwa na kuna baba, kuna mama ambao wote wanakuwa pamoja na familia wanaendelea. Wakati ukiangalia kwa wanyama kama chui, ama ukiangalia duma, ukiangalia fisi, utaona ni either ni wake, ni female peke yake, ni mwanamke peke yake tu, ama ni mama peke yake tu ambayo anamlea mtoto na kuendeleza maisha. Wakati kwenye simba ni wote mama na baba wote wanahusiana kumwendeleza mtoto. Ukiangalia wanyama wa zamani, ukiangalia simba wa zamani, afya yao ilikuwa ni nzuri sana. Walikuwa ni almost mara 1.5 ama mpaka mara 2 ya uzito, ukubwa. Afya yao ilikuwa ya hali hii kwa sababu ya environment ilikuwa ni nzuri. Kulikuwa na misitu mingi sana. Kila misitu ikiwa oxygen ni nyingi, kwa hivyo consumption ya oxygen inapokuwa nyingi, afya ya mtu pia inaongezeka. Kwa hali yetu ilivyokuwa sasa hivi, majumba yanatengenezwa, mabarabara, kwa hivyo misitu zinaondolewa kabisa. Sasa msitu ishaondolewa, hawa hoofed animals kama punda milia, mbogo, nyati, wote hawa wanakuwa wamekimbia. Sasa hawa wanapoondoka, hawa simba ama carnivore animal tunawaita, ambao wanakula nyama tu peke yao, hawakuli majani, wao wataenda kuwawinda nani? Kwa hivyo wao wanakuja kuwinda aidha ng'ombe wenu ama mbuzi wenu, pale nyinyi mnachukua bunduki na kuwaua. Sasa inakuwa idadi na namba ya hao wanyama wanapungua kabisa. Kwa hali ilivyokuwa hata sasa hivi, utaona sasa hivi tunalalamika kama kuna joto sana ama kuna mvua inakuja paka na mifuriko. Hii yote ambayo imesababishwa na sisi wenyewe binadamu. Sisi wote ndio ambayo ni reason ya kufanya hali ya hewa ya sasa hivi iwe hivi. Binadamu anataka kumwinda simba kwa ajili ya vitu viwili, aidha sifa ya kumwinda simba na kumtundika ukutani nyumbani, ya kumuonesha kama mimi nimemwinda simba, kwa hivi nina kitu kama ushujaa, wakati mimi naviona ni sio ushujaa aina yoyote. Kumua kwa kumwinda kwa kutumia risasi, unamwinda, inakuwa ni sio sawa, sio haki. Jaribuni kuokoa wanyama hawa kabla wanyama hawa hawajapotea kabisa. Itakuwa wajukuu zetu watapokuja, itakuwa wanyama hawa itakuwa ni hadithi tu iliyobaki, watakuwa hakuna wanyama sasa, hasa wa mila ya paka kama simba, chui ambao wanapotea sana kwa sasa hivi, wanauliwa ovyo kwa ajili ya ngozi yao. Siku ya tukio ambayo sitalisahau maisha yangu kwa sababu umeniwekea doa.
Kama ndo unaojiunga nasi, kipindi hewani ni Utalii Popote. Ni tukio gani hilo Dr. Gulam hatolisahau ambalo limemtia doa? Kabla hatujalijua tukio hilo, tuungane na Levina.
How was the safari since we started from the market to the daladala?
Oh,
The markets are very different from Australian markets.
Like from where I'm from, the Fremantle markets, it's very small, very compact, and there's only like one person manning the stall. But in the markets we just went to was very like whole families getting involved, selling produce. So it's very different.
The Serengeti is very peaceful. Not a lot of people around, not as hot. And here is busy and a lot of people.
Okay.
We haven't been to those markets before. We didn't even know they existed.
Yeah.
So we were like quite shocked to see them. Yeah, we hadn't seen them before.
And how about the people in the market?
Very friendly and all curious, us Mzungus.
Okay. We enjoyed seeing all the food, all the different types of...
Yeah, it was just a really nice experience, different, very different to home. Good to see a different area of Arusha that we haven't seen before.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu. Yeah! Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, sisi tunaendelea na lile zoezi letu. Tumetoka kwenye daladala, tumekuja hapa na tunaendelea kuandaa hichi chakula. Nipo na Zainabu, atatuambia ni kwa nini Zainabu mnafanya hivi? Kwa nini mwachukua wageni, muwapeleke mjini, muwapeleke sokoni na hatimaye wanakuja kupika wenyewe? Ni kwa sababu gani mmeamua kufanya hivi?
Wageni wengi ambao ni tofauti na Watanzania wakija Tanzania wanataka kuona kitu ambacho kiko tofauti, na wengi wao waga wanashangaa sana, wanasema mboga zetu ziko freshi, wanapenda kuenda kuona sehemu ambapo zinauziwa, wanafanya wenyewe manunuzi, wanachagua kitu ambacho wanaona ni kiko freshi, na tunakuja nao tunapika, wanakuwa wameenjoy kabisa.
Kwa nini msingepika hichi chakula nyinyi wenyewe alafu mkawaita wageni jioni mkawaambia njoeni mkae mle?
Yaani kitendo cha wewe utakachopika chakula na ukawaletea mezani watakula tu kwa sababu kama wanataka kununua. Lakini kama wanataka kujifunza kitu tofauti na wewe unachukua hela ile kwa ajili ya kuwafundisha kitu kile, ni lazima uwape tour ya uhakika. Kuna kitu cha tofauti ambacho wanataka kuona, wanataka kujifunza jinsi tunavyokipika chakula hicho. Wanataka kuona ile testi tunaweka kiasi gani cha chumvi ama mafuta, manazi. Na wengi wanaenjoy sana pindi wanapoona kibao cha mbuzi, wanakaa chini, wanakuna, wanaona ni kitu cha tofauti kwao. Maana wameshazoea kununua nazi za mapakti, wanaita coconut milk. So wanaenjoy kwa kweli wakijifunza kitu cha tofauti kutoka kwetu. Wanapokuja huku kufanya vitu kama hivi, maana yake wako holiday, wako likizo. Kwao wana muda wa kutosha wa kufanya haya mambo wanaoyafanya.
Ooh, lovely.
Like this. Okay, keep going.
Like this.
Yeah. You see?
Oh, yay.
Na nyinyi mnapokea wageni wa aina gani? Wale ambao ni fresh wamekuja ama wageni ambao wameshapita kwenye baadhi ya hifadhi zetu?
Mara nyingi wageni ambao tunawapokea ni wale wageni ambao wanakuja kutalii. Ameenda polini, amerudi, au ameenda kupanda mlima akarudi. Kwa hiyo ana muda ule wa kuspendi. Kwa mfano ana day moja ya kukaa tu mjini, anataka kitu cha kufanya tu ambacho hakitamgharimu masaa mengi sana, kwa sababu kwenye cooking class tunatumia almost 3 hours, na wanakula wanachopika, muda wao unakuwa umewatosha kabisa na wanaenjoy kitu ambacho wanafanya.
Nzuri. Nzuri sana.
Smells beautiful. Mzuri.
Na sasa kwa kuwachukua watalii hawa na kuwazungusha na kuwapa chakula, wanatumia vyombo vyenu, jiko lenu, nyinyi mnapata faida gani?
Kwa utalii huu tunaofanya ndani ya hii Arusha, tunapata faida kwa kweli, kwa sababu tunaongeza kipato chetu cha kujikimu katika maisha yetu. Ni kitu ambacho kinanipa faida na wenyewe wanapenda.
Kwa hiyo mi nafaidika kwa kweli sana tu, sio hata kidogo.
Kama tutasema au tukasikia kwamba utalii Tanzania leo bang umefungwa, hakuna tena, unafikiri itakuwaje?
Kwangu mimi kwa kweli nitapata shock kidogo. Kwa sababu gani? Nimesha create kitu ambacho naona watalii wengi wamekitikia, kina mwitikio mkubwa sana. Kwa hivyo maisha yatakuwa magumu kwa sababu nitabidi tena nikae nianze kubuni kitu kingine ambacho kitaendana na huo wakati. Kwa kweli itakuwa ni ngumu sana kwangu.
Mtazamaji, tumeona ni kwa namna gani vijana hawa Fredi pamoja na Zainab wanavyoitumia fursa ya utalii ili kujiongezea kipato, kujiajiri wenyewe na kujiingizia pesa za kigeni. Wewe kijana au Mtanzania umekaa hapo nyumbani unalia ajira, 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 hauajiriwi. Tafuta fursa, fursa zipo, amka, jiajiri. Tunatakiwa kuwa wabunifu, kutafuta vivutio vingi zaidi vitakavyofanya watalii hawa kutoka nje za nchi wakae nchini kwetu kwa muda mrefu zaidi ili kuongeza pato la taifa na kwa kutuingizia pesa za kigeni. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu. Tuungane na Msechu.
Kila mtu hapa duniani ana kitu anachokipenda. Dr. Gulam anapenda kucheza na wanyama. Dokta, ni tukio gani hutolisahau maishani mwako?
Nilikuwa nimetoka Orion Safari, nimecheza na simba wale. Mara hii nilimaliza kwa haraka, kwa hivyo kulikuwa na muda mwingi ya kupoteza, na nikasema kama nitarudi nyumbani kuja tena itachukua muda, kwa sababu kila napoenda kwa hawa simba kwa desturi huwa simwambii mama kama nataka niende, kwa sababu siombi ruksa. Najua hakuna mama yoyote ambayo atakupa ruksa uende kwenda kucheza na hao wanyama, kwa sababu anajua kifo, unacheza na kifo. Kuingia ndani tu yule simba walikuwa kwa hasa walikuwa simba watano. Huyu mmoja wao tu akaja akalala kwenye mguu wangu na kanishika miguu zangu zote mbili na mikono zake za mbele. Kwa jinsi alivyonishika nikaona hapa kuna kidogo hatari, kwa sababu he was very rough. Kwa muda ule ule akaweka mkono wake wa kulia kwenye mguu wangu wa kushoto juu ya goti. Kuweka tu pale, kucha zake zikazama kwenye ngozi. Kujikinga, nikachukua mkono wangu wa kushoto kuweka chini ya udevu wake ili akae mbali asinitafune. Sasa hii mkono mmoja wa kulia ambayo lilikuwa chini ya udevu nika lose balance. Kitu alichofanya yeye ni kuitafuna. Kuitafuna, meno zilikuwa zimeshaingia sasa. Nikajaribu kutoa mkono wangu kutoka mdomoni mwake, lile mkono likaanza kukatika kama mkasi. Muda ule sasa nikajua sasa hapa hamna uwezo yote. Nikaanza kuita kwa msaada kwa jina ya kumwita Mungu. Alitoa kucha zake na kunichapa mdomoni, akanichana hapa kote. Kuchana huku, nikajaribu kugeuka kukimbia kwenye geti. Kukimbia kabla kufika kule akanipiga tena mgongoni. Kwa hivyo hata mgongoni kuna alama za simba ya kucha zake. Tukio hilo limezama tayari na miaka hii ni mwaka wangu wa mwaka wa sita sasa toka limetokea, lakini kama unavyoona mpaka leo siwezi kulisahau. Baada ya tukio kutokea, kwa muda ule ilikuwa ni kama nimepigwa marufuku nisicheze na hao wanyama tena, kuangalia kama nina watoto wadogo wa kuangalia. Na je, nikifa kwenye ajali hii ni nani ambayo watawatunza watoto hawa? Na kurudi tena kwa simba ilinichukua almost miaka 3 Ndo nikaweza kwenda kurudi kwenda kucheza na simba, lakini kabla yake nilikuwa nimeshaingia na chui. Uzuri wa chui ilikuwa ni chui kwa ukilinganisha na simba, chui anakuwa ni mdogo kuliko simba kwa mwili, kwa sababu uzito wake ni maximum anakuwa wa kilo 65, wakati simba anaweza akafika mpaka kilo 180 anafikia. Nguvu za simba ni tofauti na za chui, lakini pamoja na hayo nilikuja kung'atwa na hata huyo chui baada ya miaka 2 yake.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, usikose kufuatilia simulizi hii ya Dr. Gulam kwenye vipindi vijavyo.
This is so hard.
You make it look easy.
You guys want to try?
Really tough.
Really tough?
It's just gooey.
Yeah, it's like a glue.
Like, yeah, like glue, that's the word. Like glue.
Fred, kwa kweli chakula hichi ni kitamu sana, hasa hii sosi ambapo niliona ukikuna nazi. Wewe kama mwanaume wa Kitanzania ambao wengi hawezi kufanya ulichokifanya, umejifunza wapi kukuna nazi?
Kukuna nazi nimejifunza nyumbani kwa sababu mimi ni mwenyeji wa Tanga. Kama unavyojua kwamba Tanga tuna nazi nyingi. Kwa hiyo wakati wazazi wangu wanapika, kwa nilikuwa nawaona, kwa hiyo mimi nikajifunza namna ya kukuna nazi.
Kwa nini mmetukalisha chini na sio kwenye viti wakati kuna sehemu ambazo naona kuna viti kabisa?
Ya, hiki ndo utamaduni wa Kitanzania, haswa sisi watu wa pwani. Watu wa pwani kawaida wakati tunakula tunakaa chini, tunatandika mikeka. Vile vile tunatumia mikono. Ndio maana tuona hapo watu wote tunatumia mikono kula Kama hivi.
Kama hivi yani.
Kwa sababu ndio utamaduni wetu wa watu wa pwani.
Mtazamaji, baada ya kufanya utalii leo mjini, kwenda sokoni na hatimaye tumepika chakula kiko mezani, watu wanakula wanafurahia kama unavyoona. Ama kweli kuwa kwenye sekta hii ya utalii ni burudani tosha. Sikukaribishi ili uweze kula na kufurahi kama sisi, fanya utalii wa ndani. Sasa kwa sababu tunakula, naomba mtazamaji ni kuage, tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya timu nzima ya Utalii Popote, tunakutakia wakati mwema. Mimi ni Levina Kinyaiya Tawete.